Mpunga.
Wanakijiji watakiwa kuwa wavumilivu, ufumbuzi kupatikana, shuhuda asimulia hali ilivyokuwa, mwenyekiti adai kuna viashiria vya kutokea tukio lingine kama hilo.
Eh, ndio. Ndio. Mm. Ehe.
Kamati ya ulinzi na usalama yakabidhiwa majukumu.
Mm.
Stori kamili kwa ukurasa.
Lakini STORY yenyewe si mnaijua vizuri. Yaani kwa faida ya mtazamaji. Kuna clip ilikuwa inapita kwenye mitandao ya simu, hasa mitandao ya simu, ikionyesha familia.
Kidogo.
Sasa baadaye ilikuja kujulikana kwamba ni familia moja. Lakini inasemekana ile familia ambayo ilionekana sio inatembea utupu barabarani tena kweupe, kuna jamaa alikuwa amekwenda kukodi shamba kwenye ile familia. Akalima mpunga, mpunga ukakubali namna hii.
Hiyo Masele Town.
Masole Town. Mpunga ukakubali namna hii. Ulivyokubali ule mpunga, jamaa akaenda kutoa notice kwa kuambia ile familia kwamba naona mpunga wangu sasa umekubali, sasa nakuja kuvuna niwarudishie shamba lenu, kama kuna chochote cha kulima mlime.
Mm.
Wenye familia wakamgeuka, bana, wewe una mpunga hapa. Huu mpunga tumelima wenyewe. Akasema "Ah, kama niko sawa, haina shida." Ndio story kesho yake ikatokea vile.
Kwa hiyo ikabidi kwa hiyo mwenye shamba ndo kwa mwenye
Mwenye mpunga,
Mwenye mpunga.
alienda kukodi shamba ndo wale familia.
mwenye mpunga akawatengeneza wenye akawatengeneza wenye shamba, wenye ardhi,
Wale wana shamba.
Mimi niliona
kwa sababu wenye ardhi
Kwa pale kuna mume, mke, mama mkwe, shemeji na watoto watatu.
mm, eh, mama mkwe, ewa. Alafu mbaya zaidi sio kwamba walikuwa wanatembea hivi, yani ni msululu, yani kama kuna mafunzo fulani jeshini wanataka sijui route march yani.
Mm. Hivi tu eh,
Eh, lazima mkae hivi, yani wewe lazima msomo wa mbele yako na wa nyuma yako.
eh, hivi. Basi wala serikali iliingilia.
Mimi nimeona hiyo taarifa akisema kwamba
Mm,
mkuu wa wilaya ya Morogoro Bakari Msulwa amelazimika kuitembelea familia ya Selemani Mpange, mkazi wa kijiji cha Lukulunge, kata ya Mvuha, mkoani humo, baada ya familia hiyo ya watu nane kuzua taharuki kwa kutembea wakiwa hawana nguo kutoka kijiji hicho.
ndio, ndio. Mm, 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 mm,
Lakini kwa mujibu wa maelezo ya hii taarifa ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Millard Ayo kwenye mitandao ya kijamii ya Millard Ayo inasema kwamba walikuwa wanatii mizimu.
mm, mm, mm,
Nilikuwa naambia niwaambia hapo bwana Pige, sababu huku sio mpunga.
mm,
Ni mizimu, wana mizimu yao.
Huku unavyotoka kabidhiwa mikoba.
Eh, mas...
Kwa sababu sasa walikuwa wasema hili swala kuna swala la utamaduni na viashiria vya ushirikina.
mm. Aha. Sasa wanasema walikuwa wanati, walikuwa wanatii nini?
Kwa hiyo hapo hakuna ushirikina, mizimu, yani ni mambo ya utamaduni, mambo ya mila.
Mizimu. Mbona mbona mwaka jana hawakufanya?
Vyote wanasema viwili hapo.
Na mizimu labda imewataka mwaka huu imewaagiza,
Hii story ina vitu viwili.
Ah.
Kuna anasema huyo mwenyekiti walipoenda kumtembelea, basi ametoa mwenyekiti ambaye ni sehemu ya familia.
Mm,
Anasema kuna mambo mawili hapo.
mm, mm,
Kuna ushirikina na kuna mambo ya utamaduni. Kwa hiyo ndio maana kafanyia kazi.
mm.
lakini wenyewe walipohojiwa, kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba wenyewe wamekiri kwamba walikuwa wanaitii mizimu.
Hebu kwenye ushiriki. Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba mizimu imewaagiza mfanye hivi.
Mm, mm,
Kwa ajili ya nini?
Ah, sasa wao ndio wanajua na wao ndio wanaamini.
Mikoba.
Mikoba ya nini?
mm.
Hela.
Ah, ukisikia anachoa mikoba, mwachie mikoba.
Ah.